Mna amani? Naomba tupungiane hewani kama mna amani. Amina. Basi kwa sababu ya muda, na nimeambia kwamba muda ni mdogo, mimi napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya mambo makubwa aliyonitendea. Amenitendea mambo mengi, ila leo nitamshukuru kwa ajili ya masomo yangu. Amenisaidia. Nadhani ushuhuda huu hapa nikitoa katika kanisa hili au kwa watu hawa, ni watu ambao mnanifahamu vizuri toka nimeanza hadi nilipofikia. Kwa hiyo hata nisiposema mengine, lakini mtakuwa mnafahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya masomo yangu toka nilianza. Kwanza kabisa nilifeli darasa la 7, nilianza vibaya. Baada ya kufeli sikukata tamaa. Mungu akanisaidia nikafanya mtihani wa QT nikafaulu, lakini pia nikafanya mtihani wa PC akanisaidia pia nikaweza kufaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo niliamua kwenda kwenye chuo cha walimu kwa ngazi ya astashahada au ngazi ya cheti. Pia Mungu alinionekania, nilifanya vizuri. Na baada ya hapo nikiwa Babati kwenye shirika moja nikiwa nafanya nao kazi, niliamua kujiendeleza, nikafanya mtihani wa form 6 kama PC pia. Pia hapo Mungu alinisaidia nikaweza kufaulu. Nika apply, nikaomba mikopo na vyuo. Mungu akasaidia pia nikapata chuo, nikapata na mkopo. Japo mkopo ulikuwa kidogo, lakini nilianza nao hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikapata chuo, nilikuwa hapo Morogoro. Chuo kinaitwa Muslim University of Morogoro. Nadhani baadhi yenu mnakifahamu. Kwa niko pale nikiwa mwaka wa kwanza nimesoma na mkopo ukiwa ni mdogo sana, lakini Mungu alisaidia. Nikiwa mwaka wa pili waliniongezea mkopo wakanilipia ada yote. Na cha zaidi, katika semester ya pili wakati naelekea katika mitihani, Mungu aliweza kunisaidia pia nikaweza kupata ajira. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ngojeni nikae hapa kama shemasi leo, nakusanya kwa watu wangu kile kilichopo, wakati tunasubiria 300,000 zitaingia kwenye akaunti yetu.
Baba nina kushukuru, Baba nina kushukuru, Baba nina kushukuru.
Ili kwamba kazi ya Mungu itafika pale ambapo Mungu amekusudia. Kama familia ya Danimasha, mimi mwenyewe nimeandaa kiasi cha shilingi 100,000, lakini 400,000 zitakuja. Lakini ninao walionisindikiza, siwezi kuwasemea, watasema tu chochote afu tutaweka huko. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sitasema, atasema baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua sikuwa nimenong'ona na mama, kwa hiyo imebidi tuje tunong'onee huku mbele. Basi sisi tutatoa 50,000. Mungu awabariki.
Na kaka yangu hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio Mwalimu Mdudu.
Wapunge mikono.
Sisemi tena, lakini siwezi kumwacha mheshimiwa.
Yes. Labda kwa heshima tu mmoja, yes, mmoja tutampa nafasi kwa ajili ya kuongea kwa niaba ya wengine wote.
Baba, nakushukuru sana kwa kuja. Dada, Mungu akubariki sana. Taarifa zimekuwa nyepesi nyepesi, lakini Mungu amewagusa, mmekuja. Nashukuru sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kuwepo mahali hapa. Mimi pamoja na mke wangu popata mwaliko wa Mama Sharon kwamba tumsindikize kwa habari ya sadaka ya shukrani.
Tukasema hatuna budi kufika kumuunga mkono. Lakini tumebarikiwa kwamba sadaka yake ya shukrani inaenda kufanya kazi, inaenda kuweka alama kwenye nyumba ya Mungu. Na sisi pamoja na kwa kuwa hatukujua hilo, bado Mungu kasema na sisi. Na niseme kwamba tarehe 25 mwezi ujao nitamkabidhi Mama Sharon shilingi 100,000 kwa ajili ya kumsindikiza siku hii ya leo, nasi tukaweke jiwe pale kwenye nyumba ya Mungu.
Asante sana.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Pia nina marafiki zangu wengi wamenitumia, wengi wengi wengi. Yuko Mama Faisali, yuko mdogo wangu Ndahani, wako wengi sana wamenitumia michango yao. Kwa hiyo Irene binti yangu mkubwa ndo ana hizo hela. Wewe sasa. Na mimi pia na familia yangu tunaweka kiwango ambacho Mungu ametubariki. Karibuni marafiki zangu, nitakaa hivi, nitaweka.
Basi na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Kwa kweli Mungu amenitendea mengi katika huu mwaka tokea uanze. Kwa hiyo leo nimekuja kumtolea Mungu shukrani zangu kwa sababu amenivusha katika mengi. Nilianza mwaka nikiwa na hali ambayo sio ya kawaida, lakini namshukuru Mungu amenivusha katika yale mapito. Basi na kwa ajili ya hayo ninamrudishia Mungu sifa na utukufu, na nimekuja kumtolea shukrani zangu. Familia kama familia, baba amesafiri, lakini kwa leo tumeandaa shilingi 40,000, tunamtolea Mungu shukrani. Lakini familia kama familia tumeandaa shilingi 100,000, tutakamilisha mwisho wa mwezi huu. Barikiwe.
Mpaka kufikia siku ya leo tunasema yeye ni Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipo yeye sisi hatuwezi. Na sisi kama familia tumekaa nasema shukrani yetu iende kwa ajili ya shughuli ya ujenzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mkaribisha mama na awasalimie na aseme nini tutakitoa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kama familia tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika siku hii ya leo. Pia tunamshukuru Mungu kwa hao ambao wametusindikiza na ambao wamepata kibali cha kuwepo mahali hapa siku ya leo. Wapo ambao tuliwaalika lakini hawakupata kibali. Kwa hiyo yote kwa yote tunamrudishia Mungu sifa na utukufu. Na tulicho kuja nacho kwa siku ya leo ni keshi 100,000. Mungu awabariki.
Asante sana. Asante sana. Karibu baba wa familia.
Yeah, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake ya ajabu na kwa ulinzi wake ambao anatulinda sisi, analinda mimi na familia yangu. Mnavyoona hii ni familia yangu kama mnavyoiona. Umri wangu umeenda. Bwana asifiwe sana. Lakini pia na baba yangu hapa, umri wake nao umeenda kama mimi. Lakini namshukuru Mungu kwa neema hii ambayo ametuwezesha sisi kama familia tangu baba atuhamishie Lango la Mashariki, huu ni mwaka wa 4. Tunamshukuru Mungu kwamba Mungu ameendelea kutuletea mambo ya ajabu na makuu mno. Hatuwezi kufanya chochote kwa ajili yake, lakini kile kidogo ambacho Mungu anatutendea tunaona angalau tukuze tu kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Safari ni hatua.
Aliyotupa siku ya leo. Nimesimama mbele yenu, hawa ni watoto wangu, ni familia yangu na rafiki yangu. Wengine wamechelewa kufika, lakini nashukuru Mungu kwa mliofika. Mungu awabariki sana.
Tunapenda kumshukuru Mungu kwa sadaka ya shukrani. Tangia tulipoanza kazi mahali hapa ni miaka 4 sasa. Sio jambo rahisi, sio jambo jepesi.